Hello, mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene na hii ni Success Path Network. Ni wakati mwingine tena tumekutana kwa ajili ya kujifunza. Leo nataka nishare na wewe mambo mengi kuhusiana na moja kati ya vitabu ambavyo nimevisoma na nikaona ni vyema tuweze kushare kwa pamoja kitu ambacho nimejifunza, ili na wewe kusudi ukapata kujifunza kwa namna moja ama nyingine. Ukifanyia kazi, ninaamini utapiga hatua. Leo nataka tujifunze mambo ambayo nimejifunza mimi katika kitabu hichi kilichoandikwa na moja kati ya waandishi bora zaidi duniani katika masuala nzima ya fedha na uwekezaji. Kinaitwa Rich Dad Poor Dad, aliandika Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki ni mjasiriamali mkubwa, lakini vile vile ni mwelimishaji na business partner wa Donald Trump, rais wa sasa wa Marekani. Ameandika vitabu vingi sana na hiki ni miongoni mwa vitabu vyake bora zaidi kuandikwa, na hiki ni miongoni mwa vitabu vikubwa vitano vya kifedha vilivyofanya vizuri zaidi kwa maana ya kuwa na mapokeo ya kusaidia watu wengi. Kuna wewe pia unahitaji kujifunza kwa kusoma kitabu hichi, japo hapa nitaenda kushare na wewe mambo ambayo nimejifunza kupitia kitabu hichi. Nitaenda kushare na wewe mambo makubwa 12 ambayo nimejifunza kupitia kitabu hichi. Ninaamini yatakusaidia kwa sababu hichi kitabu kimesaidia mamilioni ya watu na wewe kitakusaidia. Karibu tena, hii ni Success Path Network, ni wakati mwingine huu tena. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba leo nataka nikashare na wewe kuhusiana na mambo makubwa niliyojifunza katika kitabu hichi kilichoandikwa na mwandishi Robert Kiyosaki. Naenda kushare na wewe mambo makubwa 12 niliyojifunza kutoka katika kitabu hichi cha Rich Dad Poor Dad, ili kusudi na wewe upate nafasi ya kuelewa kilichopo humu, na hata ukipata nafasi basi unaweza ukakitafuta kitabu hichi. Sasa jambo la kwanza ambalo nimejifunza kupitia kitabu hichi ni kwamba elimu shule haitakufanya wewe kuwa tajiri. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa ulielewe. Wewe kama kijana ambaye unasoma shule au kama hausomi shule, ujue kama haujapoteza kila kitu. Elimu haitakufanya wewe kuwa tajiri kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, tulipokuwa shuleni tulifundishwa kwamba makosa ni mabaya, na ndio maana tulipokuwa tunafanya makosa tulikuwa tunaadhibiwa kwa kadri tunapofanya makosa. Lakini katika maisha makosa ni muhimu sana kuwa nayo au kuyafanya ili kusudi upate kujifunza. Na kwa kadri unapokosea katika maisha ndivyo unajifunza. Lakini shuleni tulikuwa tunaadhibiwa kwa kufanya makosa. Na haya ndio aliyoeleza mwandishi huyu Robert Kiyosaki katika kitabu hichi cha Rich Dad Poor Dad. Kwa hiyo jambo la kwanza, watu wamejifunza na wameendeleza kuyachukia makosa hata baada ya wao kumaliza shule, kwa sababu walifundishwa makosa ni mabaya. Mwisho wa siku wameshindwa kujifunza kutokana na makosa. Jambo la pili la kwa nini shule haitakufanya wewe kuwa tajiri ambalo amelieleza mwandishi Robert Kiyosaki katika kitabu chake ni kwamba shule haifundishi elimu ya kifedha. Yaani elimu ya kifedha haipatikani shuleni. Shule, hata wale wanaosoma masuala ya fedha hawasomi fedha kwa maana ya elimu ya fedha kwa maendeleo binafsi. Wanasoma kwa ajili ya kuweza kuendesha kampuni fulani. Aidha inaweza ikawa ni benki au kampuni yoyote ile. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba elimu ya fedha unayohitaji kwa ajili ya mafanikio yako haipatikani shuleni. Shuleni inatoa sehemu ndogo sana ya ufahamu ambao unauhitaji. Na ukumbuke kwamba kuna elimu aina kubwa mbili za elimu ambazo unahitaji au tatu ili uweze kufanikiwa kifedha. Elimu ya kwanza ni elimu kuhusiana na namna ya kuitafuta fedha. Elimu ya pili ni elimu kuhusiana na namna ya kuidhibiti fedha uliyoipata isiweze kupotea. Na elimu ya tatu ya muhimu sana ambayo unahitaji katika maendeleo mazima ya kifedha ni elimu ya namna ya kuifanya ile fedha iweze kuzaa. Hapa ninazungumzia kuhusiana na swala zima la elimu ya uwekezaji. Kwa hiyo shule haitakufanya wewe kuwa tajiri kwa sababu elimu ya fedha haifundishi shuleni. Lakini vile vile shule haitakufanya wewe kuwa tajiri kwa sababu shule inakuandaa wewe kwa ajili ya jamii, haikuandai wewe kwa ajili ya kuishi maisha yako. Nikisema hivi ninamaanisha kwamba unaposoma shule, shule inakuandaa wewe kuja kufanya kazi katika jamii, kuwa mfanyakazi wa taasisi fulani, kuwa mfanyakazi wa kampuni fulani, kuwa mfanyakazi wa serikali. Shule haikuandai wewe kufanya kazi kwa ajili yako mwenyewe. Huo ndio ukweli halisi. Na ndio maana shule imekuwa ikidharau vipaji, ikidharau passion, ikidharau kusudi la mtu. Kwa hiyo wewe ukisoma shule unaenda kufanyia kazi kwa watu wengine. Vipi kuhusiana na maisha yako? Vipi kuhusu kufanyia kazi kusudi la maisha yako? Kwa ndio maana watu wengi wanaosoma shule wanaweza kusoma shule ni ikawa ngumu sana kuweza kufanikiwa, kwa sababu shule inakuandaa wewe kutumika kwa ajili ya jamii. Shule inakutengeneza wewe kukidhi mahitaji ya jamii husika na wala si kukidhi mahitaji yako. Hilo ni miongoni mwa mambo ambayo Robert Kiyosaki katika kitabu hiki ameeleza kwa kina kuhusiana na swala zima la shule haiwezi kutosha kukufanikisha wewe, au shule haitakufanya wewe kuweza kuwa tajiri. Na ameeleza kwamba kupambana katika maisha kuhusiana na fedha ni matokeo ya mtu kufanya kazi siku zote kwa ajili ya watu wengine, kufanya kazi siku zote kwa ajili ya kampuni fulani. Umeajiriwa, una miaka 25 Mpaka na miaka 60 unafanya kazi kwa ajili ya bosi wako, unafanya kazi kwa ajili ya kampuni fulani. Vipi kuhusiana na kufanya kazi kwa ajili ya ndoto zako? Nikikwambia watu wote waliofanikiwa kwa viwango vya juu katika maisha ni watu ambao wamefanya kazi kwa kuangalia passion walizonazo. Kwa lugha nyingine, hawajafanya kazi kwa kuangalia pesa, hawajafanya kazi kwa kumfanyia kazi mtu, wamefanya kazi kwa kuangalia passion, wamejifanyia kazi wao wenyewe. Sisemi mtu asiajiriwe. Ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba kama utaajiriwa basi lazima una malengo katika ajira uliyoipata. Aidha nitafanya kazi kwa miezi 3 au mpaka miaka 3, baada ya hapo nitaanza kufanya kazi kwa ajili yangu na sio tu tena kwa ajili ya mtu mwingine. Lazima pia uelewe kwamba watu wengi wanaosoma shule wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu pia wanakuwa attacked na vitu vingi kama benki zinawataka wakakope, mwisho wa siku wanahangaika na riba, wanakuwa attacked na ndugu. Yani ndugu akishajua kama umepata mshahara, kwa sababu ukisoma maana yake unaenda kuajiriwa, mara nyingi ndio iko hivyo. Ndugu akishajua umepata mshahara wanaanza kukusumbua, bwana, kuna mtoto anaumwa, mtoto wa mjomba wako, sio kafanyeje, misiba, harusi kibao na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni vyema sana ndugu zangu tukaelewa haya kama tutahitaji kufanikiwa kifedha. Na hilo lilikuwa ni funzo la kwanza kubwa nililojifunza kutoka katika kitabu hiki ambacho nimeona leo niweze kushare na wewe, ikiwa ni kama miongoni mwa vitabu vitano bora vya kifedha katika hii dunia. Sasa jambo la pili ambalo nimejifunza kupitia kitabu hiki cha Robert Kiyosaki cha Rich Dad Poor Dad ni kwamba nimejifunza kwamba utajiri sasa uko katika maarifa na taarifa. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unahitaji kulielewa ndugu mtazamaji wa Success Path Network. Robert Kiyosaki katika kitabu chake hiki ameeleza kwamba ardhi ilikuwa ina thamani sana katika miaka 300 iliyopita, lakini kwa kadri muda ulivyozidi kwenda thamani iliondoka kwenye ardhi ilikuja kuhamia katika viwanda na makampuni. Na hii ilikuwa ni mida ya industrial age. Na wale waliokuwa wanamiliki viwanda na makampuni ndio waliokuwa wanafanikiwa zaidi kwenye maisha. Lakini miaka ya sasa ni tofauti na ile miaka ya nyuma na ya ardhi na miaka ya viwanda na makampuni. Sasa hivi wanaofanikiwa zaidi ni wale ambao wanamiliki taarifa. Na kwa bahati mbaya sana taarifa huwezi ukaifungia. Yaani kwa maana ya kwamba ukipata taarifa kila mtu anaweza akaiaccess hiyo taarifa. Tofauti na zamani kwamba mtu akiwa na eneo lake akishaliwekea fence imeisha hiyo. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha ni lazima tujikite kuwekeza katika taarifa na maarifa, kama ambavyo Robert Kiyosaki ameweza kueleza katika kitabu chake hicho. Na ameeleza kwamba namna ya kufanya jambo leo inaweza ikakutengenezea fedha, lakini namna hiyo hiyo ya kufanya jambo kesho inaweza ikakupotezea fedha. Tuweze kujifunza kujikita katika kuwekeza katika maarifa na taarifa, ikiwa kama ni msingi wa kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Haya, tukija katika jambo la tatu ambalo nimejifunza kutoka katika kitabu hiki ni kwamba unapokuwa kijana, fanya kazi kwa ajili ya kujifunza na sio kwa ajili ya kulipwa. Vijana wengi wanashindwa kufanya kazi za kujitolea kwa sababu wanataka malipo. Ukweli ni kwamba malipo ni matokeo ya thamani inayoonekana. Na kama unahitaji kupiga hatua au kama tunahitaji kupiga hatua, ni lazima kwanza watu waione thamani yetu. Unajua, ili watu waweze kuwa tayari kulipa ni lazima wajue au wajihakikishie wanafaidikeje na huduma wanayohitaji au bidhaa wanaotaka kupokea. Katika kitabu hiki mwandishi ametueleza kwa mfano wa maisha yake kwamba wakati anafanya kazi kwa ajili ya yule baba tajiri, mwanzo alikuwa anafanya kazi bila malipo, baadaye wakaanza kwa malipo madogo mpaka huyu Robert akaanza kujisikia vibaya kwa sababu ya nini? Ya yale malipo madogo. Lakini kumbe kuna kitu cha msingi sana ambacho alikuwa anakipata hapo, nacho kilikuwa ni kujifunza. Kwa vijana kama vijana tunahitaji kujifunza kwamba unapofanya kazi, unapokuwa kijana, fanya kazi zaidi kwa ajili ya kujifunza na usifanye kazi zaidi kwa ajili ya kudai malipo, kwa sababu malipo ni matokeo ya thamani inaonekana. Na ndio maana ni vyema pia kama mtu atakwambia bwana, mimi nataka nikuajiri bwana, ufanye kazi katika kampuni yangu, ila sasa nataka katika mwezi mmoja au miwili ya mwanzo nikulipe pesa kidogo, nikupe nauli tu. Na ndio maana ni muhimu sana kukubali. Kubali, nenda kafanye kazi, nenda kafanye kazi mpaka kukubali, kiasi cha kwamba utakapotaka kuondoka akuwekee hela nyingi ambayo itakuja kukusaidia. Kumbuka kwamba watu wananunua thamani, hawanunui huduma wala bidhaa. Na ili uweze kutengeneza fedha ni matokeo ya wewe kutoa kitu cha thamani, na watu hawawezi kuona kitu cha thamani kilichoko kwako mpaka wapate nafasi ya kujionyesha au kuonyesha. Na ndio maana hata katika kipaji kuna hatua kubwa nne za kulipwa na kipaji chako. Hatua ya kwanza ni kugundua kipaji chako, au katika huduma, hatua ya kwanza ni kujua ni aina gani ya huduma unataka kutoa. Hatua ya pili ni noa kipaji chako au kiendeleze kipaji chako. Inaweza ikawa kwa kutafuta ujuzi, ni kwa kupractice mara kwa mara. Na hatua ya tatu ni kionyeshe watu, wakisha kiona sasa anza kuhitaji pesa kwa kile kitu ambacho umekuwa ukikionyesha. Na utajuaje sasa kama huu ni wakati ambao Ninapaswa kulipa sasa na kipaji changu, au ninapaswa kulipa kutokana na huduma ambayo ninaitoa. Ni pale ambapo watu wengi watakuwa na kuhitaji kwa wakati mmoja, ndipo utakapoanza kubageni ni swala ni mshahara gani uweze kulipwa au ni pesa gani uweze kuingiza. Kwa hiyo unapokuwa kijana, fanya kazi kujifunza na usifanye kazi kwa ajili ya pesa, kwa sababu utashindwa kuonyesha thamani ambayo iko ndani yako. Na hilo ni jambo la tatu ambalo nimejifunza katika kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad. Tukija katika jambo la nne ambalo nimejifunza katika kitabu hiki ni kwamba utoaji ni siri kubwa sana ya matajiri. Wengi tunamfahamu Bill Gates. Bill Gates alishawahi kuwa tajiri wa kwanza, lakini kwa sasa ni tajiri wa pili. Na kinachomfanya apande na kushuka kwenye utajiri wake ni kwa sababu zaidi ya kutoa. Na matajiri wengi ni watu ambao wanatoa. Na Robert Kiyosaki katika kitabu hichi ameeleza kwamba yani pesa, utoaji ni kama upendo. Unakuwa na governed na principle of reciprocity. Yani kwa kadri unavyotoa pesa ndivyo ambavyo unapokea zaidi. Narudia tena, ameeleza katika kitabu hiki kwamba utoaji wa pesa ni kama upendo. Yaani kwa kadri unavyozidi kumpenda mtu ndivyo na wewe unapokea upendo. Kwa ukiongeza upendo unaongezwa kupenda. Na vivyo hivyo katika utoaji. Kwa kadri unavyozidi kutoa pesa ndivyo unajitengenezea mazingira mengine ya kupokea. Ni vyema ndugu zangu tuweze kujifunza na tujijengee nidhamu ya kutoa kwa wale watu wenye uhitaji, ikiwa ni kama sehemu ya sisi kuweza kupokea. Na hii iwe unaamini katika Mungu, kama unaamini katika Mungu ndio inakuwa inafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu Mungu huwabariki wanaotoa au kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo Robert huyu ameeleza hilo kwamba utoaji ni siri kubwa ya matajiri wengi sana. Haya, tukija katika jambo la tano ambalo nimejifunza pia kupitia kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad ni kwamba zungukwa na watu walio bora zaidi kuliko wewe kama utahitaji kuweza kufanikiwa kifedha. Kilichomsaidia sana Robert wakati anakuwa ni kwa sababu alikuwa na malezi ya mtu ambaye ameshafanikiwa kifedha. Ilimpa nafasi ya yeye kuweza kujua ni njia gani anatakiwa apite na njia gani hatakiwi kupita. Hili ni jambo la msingi sana. Na siku zote wafuate viongozi. Katika kila ambacho unataka kufanikiwa, wapo watu ambao tayari wameshapiga hatua, wapo watu ambao wameshafanikiwa katika ile eneo. Watafute watu, jifunze kutoka kwao. Na unapopata nafasi ya kuongea nao au kujifunza kutoka kwao, usiwe mwongeaji zaidi kuliko wao. Jifunze zaidi kuwa ni msikilizaji, kwa sababu kama utasikiliza zaidi utapata nafasi ya kuweza kujifunza zaidi. Tafuta coach, tafuta mentor ili waweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, kukuongoza katika njia ambayo inawafanya wao wafanye vizuri ili na wewe uweze kufanya vizuri. Nataka nishare na wewe kwa muda huu pia sababu za kwa nini unamhitaji mentor katika eneo ambalo umefanikiwa. Aidha ni mtu ambaye amefanikiwa katika hilo eneo au ni mtu ambaye tu ana ufahamu mkubwa katika mambo tofauti tofauti. Sababu ya kwanza, unamhitaji mentor ili kusudi akusaidie kukukutanisha na watu sahihi katika eneo lako. Katika eneo ambalo unataka kufanya vizuri, wapo watu wengi ambao wanafanya vizuri. Inaweza ikawa kazi kwa wewe kuweza kukutana na watu mbalimbali kwa sababu labda pengine ya network ambayo uko nayo, lakini mentor atakusaidia kukutanisha na watu sahihi kwenye maisha yako. Sababu ya pili, unamhitaji mentor ili kuwa na nidhamu binafsi. Yeye atakusaidia kukusimamia katika mambo ambayo wewe pengine ungelikuwa peke yako ungeshindwa kujisaidia. Kwa hiyo kwa sababu nyingine hiyo, mentor anakuwa ni kama accountability partner ambaye anakuwajibisha pale ambapo una uhitaji. Lakini pia mentor anakusaidia wewe kuweza kujifunza kutokana na mambo au njia aliyopitia. Kama kuna mahali amekosea, basi anakusaidia wewe kukuelekeza njia hiyo ili kusudi usiweze kukosea. Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza kupitia kitabu hichi, jambo la sita, ni pay yourself first. Jilipe mwenyewe kwanza. Kama tunahitaji kuweza kufanikiwa katika maisha, hii ni kanuni ya msingi sana. Uwezo wako wa kutunza fedha utaamua mafanikio yako kwa kiwango kikubwa sana. Nilishaeleza hapo nyuma kwamba sio kwa kiwango gani cha fedha tunaingiza ndicho kitakachoamua utajiri wetu. Na nilieleza pia kwamba wote tunaweza tukafanikiwa kwenye maisha, hata wale wanaopata kipato kidogo, endapo tu utatunza fedha nyingi zaidi ya vile ambavyo unatumia zaidi. Kwa hiyo Robert ametueleza hapa kwamba tuweze kujilipa wenyewe kwanza kupitia kitabu hiki, na kushauri uweze kukitafuta ili uweze kujifunza zaidi. Na hapa ameeleza kwamba siri kubwa ya wewe kuwa mtunzaji mzuri wa fedha ni kufikiria kwanza kutunza angalau 10% ya fedha kuliko kufikiria kwanza matatizo, kwa sababu utakapofikiria matatizo au utatuzi wa changamoto zako au kufikiria matumizi, utatumia na haitabaki fedha ya aina yoyote. Na ametueleza kwamba ukijilipa mwenyewe inakuwa rahisi zaidi kuanza kutafuta vyanzo vingine vya mapato, kwa sababu unakuwa umebakiza watu wengine wa kuwalipa, ikiwemo labda ni kodi ya nyumba, swala la chakula na watu wengine mbalimbali wanaokudai. Hili ni jambo lingine ambalo nimejifunza miongoni mwa mambo 12 ambayo nimekuandalia siku ya leo. Jambo la saba ambalo nimejifunza kupitia kitabu hiki ni kwamba nimejifunza utofauti uliopo kati ya watu wanaofanikiwa kifedha na watu wasiofanikiwa kifedha. Nimejifunza ni kwamba maskini wamekuwa na tabia ya kuwekeza fedha yao kwa kadri, yani katika vitu ambavyo kwa kadri muda unavyozidi kwenda vinazidi kupungua thamani.
Lakini matajiri wamekuwa na tabia kubwa ya kuwekeza fedha zao sehemu ambazo kwa kadri muda unavyozidi kwenda fedha hiyo imekuwa ikiongezeka thamani. Na hii ni muhimu sana kama tunahitaji kuweza kupiga hatua katika maisha. Wekeza fedha yako katika vitu ambavyo unadhani kesho, kesho kutwa inapofika fedha ile inaongezeka thamani taratibu kuliko kupungua thamani. Kuwekeza fedha yako katika vitu ambavyo vinapungua thamani ni ikiwemo kuwekeza fedha yako kwa kununua nguo za gharama, simu za gharama, magari ya kifahari. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kadri muda unavyozidi kwenda vitapungua thamani. Lakini kuwekeza fedha yako katika vitu ambavyo vinaongezeka thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda ni kama vile ardhi. Ni muhimu sana kuweza kujikita katika uwekezaji wowote ule ambao unahisi fedha thamani itaongezeka ya fedha hiyo kwa kadri muda unavyozidi kwenda, kuliko kuwekeza vitu vya fedha zetu katika vitu vilivyo vya anasa na vya kujifurahisha ambavyo fedha hiyo itakuwa inatumika vibaya. Nimejifunza utofauti huo mkubwa uliopo kati ya watu maskini na watu matajiri, ambao pia watu maskini na watu wa kipato cha kati wamekuwa wakiwekeza fedha zao katika vitu ambavyo thamani yake inashuka na mwisho wa siku wanashindwa kutengeneza kipato kikubwa. Kwa hilo ni jambo la msingi sana na tunahitaji kuweza kulizingatia. Jambo lingine ambalo nimejifunza kupitia kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad, nimejifunza kwamba sisi ni zao la watu ambao wanatuzunguka au wazazi wetu. Hili ni jambo la msingi sana. Pengine kuna mambo leo uamini kwa sababu wazazi walikuambia haiwezekani. Pengine kuna mambo leo uamini kwa sababu watu wanaokuzunguka umeona wameshindwa shindwa, kwa wanakuambia haiwezekani. Robert Kiyosaki kupata aina ya malezi kutoka kwa wazazi wote wawili, baba tajiri na baba maskini, ilimpa nafasi ya kuweza kujifunza mambo tofauti tofauti. Alijua mitazamo ya watu maskini na mitazamo ya watu matajiri inavyotofautiana linapokuja swala la fedha. Aliona namna ambavyo baba tajiri na baba maskini wanavyotumia fedha zao na wanavyofanya maamuzi mbalimbali kuhusiana na fedha. Kwa hiyo na wewe unahitaji kujifunza kama ambavyo nimeweza kujifunza mimi kwamba sisi ni zao la watu wanaotuzunguka, sisi ni zao la wazazi wetu. Robert alijifunza kwamba ili uweze kufanikiwa kifedha kutoka kwa baba yake, basi unahitaji kuwa ni mtu ambaye uko very committed na uendelee kujifunza kutoka kwa watu ambao wamepiga hatua. Kwa hilo ni jambo la msingi sana ambalo nadhani unahitaji kuweza kulizingatia kama unahitaji kuweza kupiga hatua katika maisha. Jambo la tisa ambalo nimejifunza kupitia kitabu hiki, nimejifunza kwamba maarifa yana nguvu na kuna nguvu katika kujua. Nadhani hili ni jambo la msingi sana. Robert ameeleza katika kitabu chake kwamba tunatengeneza fedha kwa tusichokijua na tunapoteza fedha kwa tusicho. Tunatengeneza fedha kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua. Ameeleza katika kitabu chake hiki. Lakini vile ameeleza kwamba fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha ambayo itapotea muda sio mrefu. Ni vyema tukajikita katika kuyajua mambo mbalimbali. Na ameeleza pia kwamba hauhitaji tu elimu ya kutengeneza fedha ili uweze kufanikiwa katika maisha, bali unahitaji pia elimu ya kuidhibiti fedha uliyoipata ili isiweze kupotea. Hilo ni jambo la msingi sana. Na ameeleza pana kwamba katika kitabu chake kwamba opportunity kubwa au fursa kubwa zionekane kwa macho yako, zinaonekana na akili yako. Na akili ya kawaida huwezi kuziona fursa kubwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ili akili yako ina uwezo wa kuziona fursa kubwa ni lazima iwe imefundishwa. Na ndio maana watu wengine wamekuwa wakikimbia maeneo yao wakienda mbali kutafuta fedha wakiwa wanajua kama inaweza ikawa suluhu ya kutatua changamoto zao au kutengeneza fedha. Hawajui kwamba maeneo waliyokimbia yanawezekana yakawa yana fursa kubwa sana. Kwa hiyo nimejifunza pia kupitia kitabu hichi kwamba fursa kubwa zionekane na macho yako, zinaonekana na akili yako. Kwa hiyo na wewe kama utahitaji kuweza kujifunza, basi unahitaji kutafuta kitabu hiki ambavyo niko navyo pia ninaviuza ili kusudi viweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufungua ufahamu wako, kwa sababu Robert amesisitiza kuna nguvu katika kujua. Na kuna msemo mmoja unasema kwamba pindi maskini anapokutana na tajiri, pindi maskini anapokutana na mtu mwenye uzoefu, mjinga anapokutana na mtu mwenye udhaifu, yule mjinga anabaki kubakia na uzoefu, alafu yule mtu mwenye uzoefu anabakia kubaki na pesa. Kwa lugha nyingine ni kwamba fedha nyingi tunazozipoteza sasa tunazipoteza kwa watu waelevu ambao wameshajua kutumia ujinga wetu kuweza kutengeneza fedha. Kwa hilo ni jambo la msingi sana. Na ujinga wengi wa maskini wanaamini wasichokijua hakiwahusu na wala hakina umuhimu. Usio wewe. Ishi kwa kujifunza, jijengee maarifa na tabia ya kujifunza kwa kusoma vitabu mbalimbali kama ambavyo leo nimeona niweze kukuhamasisha kwa namna moja ama nyingine uweze kujua nguvu iliyopo katika kujua, nguvu iliyopo katika vitabu. Na ndio maana nimeona leo nije na vitabu mbalimbali ambavyo niko navyo, ambavyo hivi ninaviuza, ili kusudi ujue kwamba katika vitabu kuna nini. Na bahati nzuri vitabu hivi vimeandikwa vingine kwa lugha nyepesi kabisa ambavyo unaweza kuvielewa hata kama sio mtu ambaye unajua Kiingereza zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo pia nimeweza kujifunza. Jambo la 10 ambalo nimejifunza kupitia kitabu hiki, nimejifunza kwamba makosa ni muhimu katika kuelekea safari ya mafanikio. Yote haya nimejifunza katika kitabu hiki. Nimejifunza kwamba utofauti na shule ambako tulielimishwa kwamba makosa Ni kufanya makosa ni kosa kubwa sana, na ndio maana tulikuwa tunaadhibiwa kwa makosa. Kwenye maisha hali hiyo iko tofauti kidogo. Kwenye maisha unahitaji kukosea ili uweze kujifunza, unahitaji kukosea ili uweze kujifunza. Unakosea tena na tena, na kwa kadri unavyokosea unaongeza nafasi ya wewe kuweza kufanikiwa, kwa sababu unaongeza experience pale. Tujifunze kutoka kwa Thomas Edison ambaye amegundua balbu. Unaambiwa alijaribu mpaka mara 10,000, zote alishindwa. Alikuwa hakati tamaa. Na kwa bahati mbaya zaidi unaweza ukawa umejaribu mara nyingi umeshindwa, ukasema niache hapa. Kumbe ulivyokuwa unajaribu ulikuwa unakaribia, ulibaki padogo sana kufikia ile nafasi ya mafanikio yako. Nilishawahi kutolea mfano kwamba mtoto mdogo anapojifunza kutambaa anaanguka mara nyingi sana. Lakini haimaanishi kwa kuanguka huko mara nyingi basi labda hajaumbiwa. Hafikirii. Mtoto anapoanguka mara nyingi anapojifunza kutembea hafikiri kwamba mbona nimeanguka mara nyingi sana, labda sijaumbiwa kutembea. Bado ameendelea kuanguka na kusimama na kuanguka kusimama. Na ndivyo ambavyo tunahitaji kuwa na roho hiyo kama tutahitaji kuweza kufanikiwa. Tujifunze kwa Thomas Edison, alipambana, alijaribu mpaka mara 10,000 alikuwa anashindwa, ndio akaja kugundua balbu ambayo leo hii tunaitumia kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hilo lilikuwa ni jambo la 10 miongoni mwa mambo 12 ambayo nimekuandalia, ambayo nimejifunza kutoka katika kitabu hiki. Nataka na wewe ukasome kitabu hiki na ukasome pia na vitabu vingine. Ninaamini vitatanua ufahamu wako, kwa sababu hata na mimi ufahamu wangu umetanuka sana baada ya kujifunza kitabu hichi ambacho kwa asilimia zaidi ya 90 kinahusiana na masuala mazima ya fedha na uwekezaji. Jambo la 11 ambalo nimejifunza katika kitabu hiki ni kwamba kipaji pekee hakitoshi. Na hapo nisikize kwa makini sana ndugu yangu ambaye una kipaji. Yapo mambo mengi sana unayahitaji baada ya wewe kugundua una kipaji ili kusudi uweze kupiga hatua. Na hayo mambo ni makubwa mawili. Yapo mengi lakini makubwa mawili, unawahitaji watu, na jambo la pili unahitaji maarifa. Yaani baada ya wewe kugundua kwamba nina kipaji cha kuimba, nina kipaji cha kuongea, nina kipaji cha uongozi, basi kuna vitu hivi viwili unavyohitaji: watu sahihi pamoja na maarifa sahihi. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Hichi ni miongoni mwa vitabu vikubwa vitano vya kifedha duniani kwa mtazamo wangu, na hii ni kutokana na watu mbalimbali kuweza kuwarecommend watu waweze kusoma hichi kitabu. Lakini pengine huenda hichi kitabu kikawa sio miongoni mwa vitabu vitano vya kifedha bora, ila kimekuwa bora kwa sababu amekuwa na maarifa ya kujua ni namna gani ya kujibrandi na namna gani ya kukitangaza kitabu hiki. Pengine Diamond sio mwanamuziki bora kuliko wanamuziki wote Tanzania. Pengine wapo watu ambao wanaimba zaidi ya Diamond. Lakini Diamond tunamfahamu na tunampenda na anaingiza pesa kuliko wasanii wote ni kwa sababu anajua kujibrand na ana ujuzi wa kuuza. Pengine Zuchu sio msanii bora zaidi kwa wakati huu kuliko wasanii wote. Pengine kipaji chake ni cha kawaida tu, ila kwa sababu yuko na watu sahihi na kwa sababu yuko na watu sahihi, basi imekuwa ikimsaidia sana. So unahitaji watu sahihi katika maisha yako. Kuna watu, Zuchu hapa tunapomuona anafanya leo vizuri, namtolea kwa sababu ni miongoni mwa watu wanaofanya vizuri sana katika kipaji chao kwa wakati huu. Zuchu anafanya vizuri sana katika mziki sasa hivi ni kwa sababu yuko na watu wa aina fulani ambao wanamsaidia. Kwa hiyo na wewe ukiwa na kipaji tu haiwezi kukusaidia chochote kama hauna maarifa na hauna watu. Kwa hiyo ni jambo nadhani la msingi sana la wewe kuweza kukizingatia. Kipaji pekee hakitoshi, unahitaji ujuzi wa kuuza. Huu ni ujuzi. Na katika ujuzi kuna aina nyingi ya maarifa ambayo unayahitaji. Na kwa bahati nzuri, aina zote za maarifa unazozihitaji zipo tayari katika vitabu. Leo nimekuja na vitabu mbalimbali hapa nitakuonyesha ili kusudi kama utaanza kuwa na nafasi hiyo ya kujifunza, basi unaweza ukaniongoza, unaweza ukanitafuta nikakupa mwongozo ni namna gani ya kuvisoma hivi vitabu, lakini hata ukihitaji ninaweza nikakusimamia ili kusudi mwisho wa siku lengo la kujifunza liweze kutimia. Kwa hiyo kipaji pekee hakitoshi, unahitaji ujuzi wa kuuza na unahitaji watu katika maisha yako. Unahitaji watu sahihi ili uweze kupiga hatua katika kipaji ulichonacho. Na lazima uelewe kwamba kuna pesa katika kila kipaji na kuna pesa katika kila profession. Ishu kubwa ni kwamba watu wengi hawajajifunza kutengeneza fedha katika profession zao, watu wengi hawajajifunza kutengeneza pesa katika vipaji walivyo navyo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana ambalo nimejifunza kutoka katika kitabu hiki, kwamba kipaji pekee hakitoshi. Kuna vitu vya ziada unavyovihitaji ili kusudi kipaji chako kiweze kukulipa. Na jambo la 12 na la mwisho nililojifunza kutoka kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad ni kwamba pesa nyingi hazitatatua matatizo yako. Nilishangaa sana nilipojifunza hili jambo. Mimi niliamini kwamba nikiongezewa mshahara au watu wanapokuwa wanaongezewa mshahara, basi wana uwezo wa kutatua matatizo yao. Uwezo wa kutatua matatizo yao unaongezeka. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wengi wanaoamini kwamba pesa nyingi zinatatua matatizo, lakini Robert Kiyosaki katika kitabu hiki ameeleza kwamba fedha nyingi haziwezi kutatua matatizo ulionayo. Nilishangaa sana, na wewe pengine unaweza kuwa unashangaa ni kwa namna gani. Pengine unalipwa mshahara wa 500,000 kutokana na kazi unayoifanya, na unaamini ukilipwa milioni 1.5 basi sehemu kubwa matatizo yako yatatatuka kama sio yote. Ukweli ni kwamba fedha haitatui matatizo ulionayo au changamoto mbalimbali ulizonazo za kifedha. Ukweli ni kwamba maarifa yako ndiyo yanayotatua changamoto za kifedha. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Hata kama utaongezewa mshahara, hata kama kipato chako katika biashara kitaongezeka, ikiwa hauna maarifa sahihi ya kudhibiti pesa zako, ya kuzitumia pesa zako, basi siku zote utajikuta uko katika changamoto mbalimbali za kifedha. Haya ni mambo makubwa 12 ambayo nilitamani niweze kushare na wewe niliyojifunza katika kitabu hiki, miongoni mwa vitabu vitano bora vya kifedha. Ndugu yangu, nakukumbusha kwamba kuna nguvu katika kujua, na kwa kadri unavyoongeza kufahamu ndivyo na uwezo mkubwa zaidi wa kutengeneza fedha na kudhibiti fedha zako zisichukuliwe na watu ambao wanatamani kutumia ujinga wako ili wale waweze kutengeneza fedha. Kitabu hichi unaweza kukipata kwa sababu ninauza kitabu hiki na niko na vitabu vingine mbalimbali, na leo tumeanza na kitabu hiki ambacho amekiandika huyu mwandishi Robert Kiyosaki. Unaweza kuwasiliana nami kukipata kitabu hiki ili uweze kupata nafasi ya kuweza kujifunza, na nitatoa namba yangu ya simu. Next time tutajadili kitabu hichi kinaitwa Acres of Diamond, moja kati ya vitabu bora sana ambavyo nimevisoma na nimeona ni vizuri pia nije nishare na wewe. Lakini kitabu kingine ambacho kitafuata pia kuweza kukijadili ni hapa, mambo niliyojifunza kutoka kitabu ni hiki hapa, kinaitwa Rich Think and Grow Rich. Hichi kitabu tutakuja kujifunza pia, ni miongoni mwa vitabu ambavyo nimeona ni vizuri sana niweze kushare na wewe. Lakini kitabu kingine hichi kinaitwa Eat That Frog cha Brian Tracy. Hichi nacho pia tutakuja kuweza kuangalia yaliyopo ndani ya kitabu hichi. Hichi ni miongoni mwa vitabu vyenye lugha nyepesi zaidi kukisoma na kukipenda, na nilikisoma kwa muda mfupi sana kikawa kimeisha kwa sababu ya uzuri na kuvutia, na kikawa kinanimotivate mimi mwenyewe kuweza kusoma. Nitakupatia namba ya simu ili uweze kuwasiliana nami kama utahitaji kuweza kuvinunua vitabu hivi kuweza kusoma, kwa sababu nimekwambia kuna nguvu katika kujua. Na wiki kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 nitakuwa na mafunzo ya siku 7 yatakuwa yanahusu fedha na biashara tu. Tutajifunza kila siku kuhusu fedha na biashara kupitia WhatsApp group. Unaweza kunitafuta nikupe utaratibu gani wa kuweza kuyapata mafunzo hayo. Wasiliana nami kupitia namba zangu za simu. Natoa pia namba za simu ili kusudi kwa wale ambao wanahitaji muongozo wa namna ya kusoma vitabu, wanahitaji muongozo au wanafeli katika kupanga malengo, iweze kuwasaidia. Namba yangu ya simu ni 07 44 12 66 40, 07 44 12 66 40. Wasiliana nami kwa jambo lolote lile, whether ni kununua vitabu ambavyo niko navyo vya maendeleo binafsi. Wasiliana nami iwe ni swala zima la kuweza kukuongoza katika kupanga malengo na kuweza kuyafikia. Wasiliana nami katika jambo lolote ambalo unahitaji kuhitaji ushauri bure kabisa. Mimi ni Victor Mwambene na hii ni Success Path Network. Nyuma ya kamera nilikuwa na Van Image. Asante.